Katika matamshi yake ya kwanza kwa umma kwa wiki kadhaa kuhusu hali ya Ukraine, Rais Vladimir Putin wa Urusi amesema mapendekezo yake ya usalama yamepuuzwa. Moscow na Washington zimekuwa zikibadilishana mapendekezo kufuatia madai ya Urusi ya dhamana ya usalama na kusitishwa kwa upanuzi wa NATO. Lakini Putin anasema madai yake hayajatimizwa. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amekutana na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ambaye ametangaza leo kuwa wanajeshi wa nchi hiyo watapata wanajeshi wengine 100,000 katika kipindi cha miaka 3 ijayo. Lakini pia alisema hakuna sababu ya kuwa na hofu. Moscow imeendelea kukataa uvamizi wowote. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alizungumza na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov kwa njia ya simu. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani inasema Bwana Blinken aliitaka Urusi kuondoa mara moja wanajeshi na vifaa vyake kwenye mipaka ya Ukraine na kuitaka Urusi kufuata njia ya kidiplomasia. Ambwene Mwamwaja anaarifu.
Ukiachana na mvutano wa kijeshi katika mpaka wa Ukraine, kuna hatua zilizofikiwa kufikia muafaka imefanywa. Marekani imedai kuwasilishwa kwa barua kutoka kwa Urusi inayoshughulikia mapendekezo yao ya kupunguzwa kasi. Hapo awali, uhasama wa wazi ulitokea mbele ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, huku Marekani na Urusi zikishutumu hila za nchi nyingine. Hakuna upande uliotaka kushindwa.
Vitisho vya uvamizi kwenye mpaka wa Ukraine ndio kwenye mpaka wake ni vya uchochezi.
Kwanza kabisa wao wenyewe wanachochea mivutano na maneno na wanachochea mwendelezo wake.
Tutakuwa makini, wepesi na wenye umoja iwapo Urusi itaivamia zaidi Ukraine.
Unataka itokee? Unasubiri itokee?
Kinyume na awali, kinachoonekana hakina muafaka. Huko Marekani, ikulu ya White House imekuwa ikishikilia kuwa ina uthibitisho kwamba Urusi iko tayari kushambulia.
Sio maneno tu, unaona maelezo muhimu ambayo tumekuwa tukiweka hapa, ikiwa ni pamoja na zaidi ya askari 100,000 kwenye mipaka ya Ukraine.
Mpango wao wa sasa wa kusitisha vikwazo vya kiuchumi kwa kile wanachokiita wasomi wa Urusi. Mkakati huo wa kuzuia unaakisiwa nchini Uingereza, waziri wa mambo ya nje Liz Truss akisema vikwazo vingi vinatayarishwa.
Mpira upo kwenye uwanja wa Urusi. Ingawa tumedhamiria kuharakisha juhudi hizi, tunafanya hivyo tukiwa na msimamo thabiti. Tunafanikisha mazungumzo na vizuizi.
Mbali na vita vya maneno, matayarisho ya vita yanaendelea ardhini, huku ulimwengu ukitazama kuona kama hofu za magharibi zitakuwa na ukweli. Ambwene Mwamwaja, BBC.